Mtazamaji wa Tuty TV, karibu sana popote pale ulipo unaangalia Tuty TV, na kama bado haujasubscribe katika chaneli hii, fanya hivyo kwa sasa ili uweze kuwa wa kwanza kupata story mbalimbali. Sasa nikusogezee story ambayo kwa siku hii ya leo basi imeweza kutrend sana katika mitandao ya kijamii. Inamhusu Hamisa Mobetto na Baba Levo. Baba Levo jana usiku aliweza kuongea mambo mabaya sana ambayo aliweza kumtamkia Hamisa Mobetto kwamba yeye na Fred Vunjabei kwamba wakija kupata bahati ya kupata mtoto basi wanaweza wakazaa mbwa au wakazaa mtoto chizi au kichaa. Hii ni kauli ambayo watu wengi sana hawakuipenda kutokana na yale kauli za Baba Levo. Baba Levo amekuwa mtu ambaye wa kutoa maneno mabaya mabaya sana. Sasa watu wanajiuliza kwamba yeye mahusiano ya Fred Vunjabei na mahusiano na Hamisa Mobetto katika kapo hii mpya, yeye inamhusu nini? Alafu kwamba atambue kwamba Baba Levo huyu mbali na yote kwamba huyu ni shemeji yake, afahamu kwamba Diamond Platnumz kwamba ni mzazi mwenzake. Sasa anapokuwa anamuongelea vibaya, anatengeneza beef ambayo kugombana na Hamisa Mobetto, hii inakuwa inashtua watu kwa sababu kwamba afahamu kwamba bado hii nayo ni familia ya Diamond Platnumz. Watu wengi wametoa comment mbalimbali kuweza kumsema Baba Levo alichokifanya sio, lakini pia Hamisa aliweza kuyajibu hayo katika Insta page yake na akasema kwamba ameumizwa sana, hajapenda alichomfanyia, kwamba amemkosea. Lakini pia ameweza kumuuliza kwamba hii ingetoka kwake yeye au kwa mke wake au kwa dada yake angejisikiaje? Ukweli Baba Levo inaonekana kwamba yeye ni mtu ambaye bado anaonekana kama kusimamia msimamo wake, anasema kwamba yeye hajatumwa na mtu, wasije kusema kwamba yeye katumwa ili aweze kuongea hayo maneno. Hapana, yeye anasema tena na anasisitiza kwamba Fred Vunjabei na Hamisa Mobetto wakija kupata mtoto watazaa chizi. Sasa leo hii pia katika viwanja vya Mlimani City imenukuliwa kwamba Baba Levo akaweza kuongea tena maneno kama hayo, anasema kwamba yeye kwamba haogopi kwamba akipelekwa popote pale, kama hata atapelekwa mahakamani, anasema kwamba yeye amekanusha. Sasa leo hii anasema kwamba yeye amesema Misa na sio Hamisa Mobetto. Sasa hii inaonekana kwamba Baba Levo ni mtu ambaye mwenye tabia ya kuhangaika hangaika, mwenye kuhamahama, lakini kwenye Insta live yake ameweza kuyaongea maneno mengi sana. Sasa hayo kwa mengine mengi, endelea kufuatilia Tuty TV ili uweze kupata story mbalimbali, kwa sababu story hii bado ina mwendelezo, kwa sababu kwamba Fred Vunjabei bado hajapata majibu yake kwamba yeye atalijibu vipi hili, lakini Hamisa ameshaongea na amemwambia kabisa kwamba umenikosea sana. Subscribe channel hii ili uweze kuwa kwanza kupata story mbalimbali.
Eti Baba Levo ametumwa kwa sababu Fred sijui na Hamisa. Mimi nasema Fred na Hamisa wakipata mimba watazaa eza mwehu au wanaweza kuzaa mbwa. Wanaweza kuzaa mbwa. Ni muda wa kurudisha heshima iliyopotea. Kiusema ukweli, tumedhalilika sana, tumedhalilika sana. So life, ukiona mtu hataki mtu arudishe heshima yake, tafsiri yake ni kwamba anataka mtu aendelee kuwa mtumwa, asielewa na kila kitu. Lakini soon nitawaambieni shida ni nini. Ela, Baba Levo ni mkamalia. Sasa mimi naweza kuacha kamari, wamelogwa. Siachi kamari mpaka nakufa. Mimi ni mtu wa njagi kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ita ufara ufara bana. Who can control me? Watu wengine nataka mimi siwezi kudili na Aristotle. Aristotle ana play part yake very good. Sababu kawaida sifa pekee ya chawa ni kwamba tajiri akishambuliwa, chawa inabidi ukae mbele, asiguswe tajiri, uguswe wewe kwanza, alafu ndo tajiri aguswe. Very good. Mimi nampa max 100% Aristotle. Good. Good. Lakini heshima itarudi. Mje mchukue haya manguo yenu ya kuchanika chanika. Sitaki. Heshima inabidi irudi kwenye nafasi yake. Mambo ya uhanangwa. Narudia tena. Mambo ya kusema Baba Levo ametumwa, sio ametumwa. Mimi situmwagi, mimi ni mafia, mimi naenda mwenyewe. Oh, si kwa sababu ya Misa. Misa. Vunja na Misa wakizaa watazaa mwehu au wanaweza wakazaa mbwa.
Naona watazaa mbwa tu. Huyo ni Vunja apata mhaho. Kichwa cha habari kinasema Vunja ahaha. Na ukiendelea ukituma machawa, mimi nashambulia Ikulu, shambulia Mkamalia, siachi kamali mpaka na